Asante sana. Mheshimiwa Aida Joseph Khenani atafuatiwa na Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga. Mheshimiwa Anastasia James Wambura ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia uzima kuweza kufika siku ya leo. Lakini niwapongeze wenye viti wa kamati zote mbili wakiongozwa na wewe Mheshimiwa Spika. Kwa kweli nimewaona superwoman, mambo yanavyokwenda ni moto, tukiongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi yetu, na wabunge wanaume wanaona mambo yanavyokwenda, nchi iko kwenye mstari. Mheshimiwa Spika, kwa sababu umesema serikali ipo, na mimi nitajikita zaidi kwenye Wizara ya Kilimo, kwa sitazungumza kwa Mheshimiwa Spika, itajikita zaidi kwenye mradi wa ujenzi wa vihenge na maghala kuhifadhi nafaka. Mheshimiwa Spika, kwenye mradi huu serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliingia kwenye mkopo na serikali ya Jamhuri ya Poland, mkopo wa dola za Kimarekani milioni 55. Ni jambo jema kwa sababu lengo ilikuwa ni kwenda kujenga hayo maghala. Tulipata wakandarasi wawili kwenye huo mkataba. Wakandarasi hao wanatoka Poland. Masharti yaliyopo kwenye mkataba, vifaa vyote vitoke Poland. Mheshimiwa Spika, mkopo huu ulikopwa lini? Tarehe 28 Septemba 2015. Nataka wabunge tuangalie hapo. Hicho kipindi ni cha uchaguzi. Na mara nyingi mambo yanaharibika sana hapo, kuanzia kwenye halmashauri. Ukifuatilia hiyo trendi utaona kuna jambo fulani hapo. Mheshimiwa Spika, mikataba hii inatufundisha nini? Kabla sijaenda kwenye kushauri, tunamwona Mheshimiwa Rais anazunguka huko kwa ajili ya kutumia resources tulizonazo kwenye nchi zitusaidie kama taifa. Lakini asiposhauriwa vizuri kwenye mikataba ya hovyo, lazima ataingia chaka kama hivi. Nini wajibu wetu kwenye hili jambo, Mheshimiwa Spika? Mkandarasi kati ya hao wawili ambaye alikuwa anatekeleza mradi Dodoma, Shinyanga, Makambako, Songea na Mbozi, ambaye alipata dola za Kimarekani milioni 33.14, amefika asilimia 73, akaja kuomba nyongeza ya dola za Kimarekani milioni 12. Hakuna nyongeza ya aina hiyo. Nashukuru sana waziri wetu wa kilimo pamoja na FRA waligoma baada ya kuona hilo jambo, lakini wao hawakuingia kwenye huo mkataba. Walioshiriki ni Wizara ya Fedha. Mimi nawashukuru kwa busara yao walioifanya, lakini huyu bwana kwa sababu anajua kuna nini nyuma ya pazia, naye ameweka mguu chini kwamba hataendelea na hiyo kazi. Sasa nini kinatokea, Mheshimiwa Spika? Amegoma akaondoka. Leo mkitaka mchukulie hatua yoyote, fedha hizo ambazo tulikopa ziko Poland. Ni kitu gani hiki kwenye taifa letu? Ni mambo ambayo hayafurahishi hata kidogo, Mheshimiwa Spika. Kuna haja sasa ya CAG kwenda kufuatilia vizuri nini kilitokea kwenye huu mkataba. Na mikataba ya aina hii lazima sasa kuna haja ya kuwa wazi, tuiangalie mapema. Lakini Mheshimiwa Spika, nashauri kabla ya kuingia kwenye mikopo ya aina hii, kwanza waangalie sifa za hiyo nchi, na huko nyuma imewahi kufanya hivyo kwa nchi ngapi? Je, imefanya vizuri au imefanya vibaya? Wote tunajua sifa za nchi ya Poland. Lakini hao mwingine hatutasema, tuache hapo. Lakini Mheshimiwa Spika, tunaamini huu mkataba ulipitiwa na wasomi wetu, tena wanasheria. Unakubalije mkataba wa aina hii kuliingiza taifa? Leo umenikopesha fedha au fedha unazo wewe mwenyewe? Vihenge havijaisha mpaka leo. Mheshimiwa Spika, naiomba serikali ifanye haraka iwezekanavyo kumaliza mgogoro huu unaoendelea kati ya huyo mkandarasi ili kazi imalizike.
Tofauti na hapo, tutaingiza nchi kwenye mahakama za kimataifa. Hamwezi kujua kiburi cha huyu mtu kinatoka wapi. Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya dakika 5 nitazungumzia tena deni la bilioni 166 kwenye ofisi ya Waziri Mkuu ambalo NFRA wanadai. Mheshimiwa Spika, tuliomba fedha kile kipindi imetokea tafulani kwa ajili serikali kaja hapa kupitia Waziri Mkuu kwamba tumepewa fedha bilioni 50. Tukaona ni jambo jema, lakini kumbe ule ni mkopo amekopa CRDB. Kukopa CRDB sio jambo baya. Sasa kama NFRA wanadai ofisi ya Waziri Mkuu bilioni 166, kwa nini wasingelipa sehemu ya deni badala ya kwenda kukopa benki ya CRDB? Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya muda nakushukuru, mengine tutaendelea kushauri. Asante.
Asante sana. Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga atafuatiwa na Mheshimiwa Anastasia James Wambura. Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel ajiandae.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote na mimi niungane na wabunge wenzangu kukupongeza wewe pamoja na naibu spika kwa kuchaguliwa kwa 100%. Hongereni sana. Lakini jambo la pili, naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wenyeviti wa kamati hizi mbili ambao kwa kweli wamefanya kazi nzuri sana katika kuwasilisha taarifa, lakini pia kamati zimechambua kwa kina sana mambo mbalimbali ambayo yanaonekana, na haya ndio machache ambayo yameweza kuja, ambayo mimi naamini kwamba yana vitu vya msingi ambavyo serikali inatakiwa iende ikayafanyie kazi. Nitumie fursa hii kuwaomba waheshimiwa wabunge wote tuunge mkono maazimio yaliyoko katika taarifa hizi ili serikali iende ikayafanyie kazi, na ikiyafanyia kazi tuletee mrejesho namna ilivyotekeleza haya maazimio. Mheshimiwa Spika, kama taarifa zilivyobainisha, yapo maeneo ambayo imekuwa yana matumizi yasiyoridhisha. Maeneo ni mengi, lakini katika serikali ukichukua wizara, ukachukua mashirika, ukachukua idara zinazojitegemea, ukachukua wakala, maeneo mbalimbali yanaonekana kuwa na viashiria vya matumizi yasiyoridhisha. Na maeneo hayo ni pamoja na maeneo ya utengenezaji wa mifumo. Sasa hivi mifumo mingi imekuwa ni kichaka ambacho kinatumika katika matumizi mabaya ya hela za umma. Kwa hiyo mimi nitaiomba Bunge lije liangalie katika taasisi zote mifumo yote ambayo tumeitengeneza kwa muda wa miaka 5 au 10 mpaka tulipofika, tumetumia fedha kiasi gani, na hiyo mifumo imeleta nini kwenye taifa hili. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili ambalo limekuwa ni shida ni kwenye eneo la manunuzi na usimamizi wa mikataba. Kwa sababu ya muda sitaweza. Bandari peke yake, hiyo tumeweka ni mfano, bandari peke yake mifumo bilioni 17 na kitu zimetumika, lakini mifumo ile haina tija. Sasa hivi wameondokana na mifumo hiyo, mifumo haionani. Sasa wanakuja na mfumo mwingine tena, zinahitajika hela zingine.